Itakuwa inaleta tija sana katika ustawi wa mwananchi mmoja mmoja, lakini na wa nchi kwa ujumla wake. Kwa nini? Kwa sababu kwa kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini, moja, inaenda kuchochea ukuaji wa kiuchumi. Ukuaji wa kiuchumi kwa sababu tunaweza kuona ajira zitaanza kuboreka katika maeneo kadha wa kadha, na hizi ajira tunaweza kushuhudia zilianza kudorora hasa katika kipindi hiki cha mwaka 2018 mpaka 2020 kutokana na hasa na matatizo haya ya ugonjwa huu wa uviko 19 ambao uliathiri mataifa mengi ya kigeni au mataifa mengi ya ukaribuni. Sasa serikali inaonyesha azma yake ya kuanza kuwakaribisha wale wageni ambao waliokuwa wana hofu kwamba hili janga linaweza likawa limeleta athari kiafya katika maeneo yetu, na ni kivipi serikali imelidhibiti au imechukua hatua ya kulidhibiti ili sasa kuweza kuhakikisha shughuli zile zilizokuwa zimekwama zinarejea katika hali yake ya kawaida. Tunaweza tukaangalia sekta ya uvuvi, tunaweza tukaangalia sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji inaweza kuimarika kwa kuwakaribisha hawa wageni ambao watakaokuwa wanakuja nchini. Na kuja kwao watakuja na teknolojia, watakuja na fedha za kigeni ambazo ndio zitaenda kustawisha ajira kwa wakazi, kwa maana ya wazao walioko, kwa sababu unapoimarisha sekta hizi, tafsiri yake ni kwamba unahitaji uwepo wa hawa watu ili waweze kuhudumu katika sekta husika. Sasa kwetu sisi ina maana kila mmoja mmoja ataweza kupata kipato na ataweza kufaidika na kipato chake. Lakini pia nchi itaweza kukusanya maduhuli au kukusanya mapato au makusanyo yanayotokana na uimarikaji wa shughuli hizi za kiuchumi. Kwa hiyo hii ni hatua chanya ambayo imechukuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla, na kimsingi ninadhani sasa sekta hii itaweza kurudi katika wadhifa wake wa kuwa miongoni mwa sekta namba moja zenye kuleta mapato mengi nchini. Mwazi kwamba hili jambo naona linaanza kubadilika siku za hivi karibuni, tumeanza kuona Watanzania wakihamasika. Hiyo kasumba sasa inataka kuanza kupotea. Lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo vinachochea uwepo wa watu wa kigeni dhidi ya Watanzania katika kuimarika kwa utalii wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu awali vipato vilikuwa viko chini, lakini pia tozo za kuingia katika vivutio hivyo hazikuwa rafiki sana. Sasa hivi watu wamehamasishwa kwa sababu tozo hizi zimepungua sana kwa upande wao katika maeneo mengi. Ukienda katika hifadhi mbalimbali za kitaifa, iwe ni Serengeti, iwe ni Selous na kadhalika, unaona kabisa watu sasa hivi wazao wanaweza wakahimili zile gharama ambazo zimewekwa pale. Na kimsingi watu pia wameanza kupewa elimu katika maeneo yao ya kazi kwamba mkiwa mnapata kupumzika au kuchukua siku za likizo, basi ni vema ukaenda kuangazia vivutio hivi mbalimbali. Moja, sio tu itakusaidia wewe katika kupumzisha akili yako au kupumzisha mwili wako, lakini pia utachochea ukuaji wa kiuchumi wa nchi, ambapo kimsingi mapato yanayokusanywa yanaenda katika kuhudumu katika huduma mbalimbali za kijamii.